Ni kwamba Sky November Party imetisha ile mbaya, na siku ya leo tumefika kituo cha watoto wenye mahitaji maalum, ambapo leo hii tutakuwa tuko kituo cha watoto wenye mahitaji maalum Katandala, lakini pia issue nzima ikiwa ni Sky November Party. Ukisikia Sky November Party tunakwambia tupo kileleni. Basi leo hii tumeanzisha kilele chetu kwa kufika kituo cha watoto wenye mahitaji maalum, yani kituo cha Malangali. Na kama unavyoona msafara huu sasa ndio msafara ambao sasa unaingia katika kituo hiki cha watoto yatima. Mwongozaji wako na nauza wako siku ya leo naitwa Emmanuel Josephat Sanga, ambaye nakuongozea issue nzima inaenda kibabe. Sky November Party tuko kileleni, tunaendelea kufika na tunaendelea kuwakilisha ile mbaya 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 zaidi ya vile unavyoona. Huu ni msafara ambao unaingia kituo cha watoto wenye mahitaji maalum, yani Katandara, yani Malangali, sio Katandala, Malangali, Malangari. Yani tunaingia Malangali, kituo cha watoto wenye mahitaji maalum. Msafara ni huu hapa, unatisha ile mbaya. Mimi naitwa Imasanga ambaye ni naoza wako siku hii ya leo. Twende tujue ni nini ambacho kitajili umo ndani. Asante, chezao, chao. Na mtazamaji wa Kakwale TV, kama unavyoona sasa, hawa ndio watoto wenye uhitaji maalum wakija kulaki msafara mzima wa Sky November Party. Wanafurahi ile mbaya. Na uza wako ni mimi Emmanuel Sanga, naendelea kukivuruga na kukivunja tukiwa kituo cha watoto yatima au watoto wenye mahitaji maalum hapa Malangali. Tunaendelea kukiwasha ile mbaya. Ni siku nyingine tena leo tunakutana, ni Novemba nyingine ya mwaka ambao tunasema ni 2023 Sky au tunasema Sky November Party. Leo hii tuko kileleni ukiongozwa na nauza wako Emmanuel Josephat Sanga. Tunaendelea kukuwakilisha vyema na hii ni Kakwale TV. Kakwale TV. Hebu tuende tuone. Kama unavyoona sasa, hapo ndipo wanapokelewa wakiwa ni Sky pamoja na watu wengine. Kama unavyoona DJ Yusto pale katikati anacheza na watoto wenye uhitaji maalum, lakini zaidi ni kwamba sio DJ Yusto tu, ni kwamba wako watu tofauti tofauti wanaendelea kula burudani na wanaendelea kuburudika. Leo hii ni Kakwale TV ambayo tunakusogezea. Hao ni walimu wanaingia kusherehekea pamoja nao vijana wetu, watoto wetu ambao wana uhitaji maalum. Ni kituo pekee ambacho kiko mkoa wa Rukwa, kinapatikana eneo la Malangali.
Naomba wote tunyanyue mikono hivi, tunyanyue mikono hivi, alafu tunakuwa tunacheza tunapeleka mikono huku na huku.
Hebu sikia hiyo. Na naoza wetu wa leo katika kipindi kizima cha OMC anaitwa MC Shedi akiwa anatuongoza vyema. Hawa ni watoto wenye uhitaji kutoka hapa Malangali ambao Sky November Party leo tumeona tuje tusherehekee pamoja nao, ikiwa ni season 5 ya Sky November Party, tukiwa ni mwaka wetu wa 5 kusherehekea sherehe kama hizi kwa maeneo tofauti tofauti. Leo hii tunasema Sky November Party, tunasema tumefika kileleni. Hebu ngoja tuongee na baadhi ya walimu ambao wako hapa tukiongozwa na sister ambaye yeye atatuambia ni kipi ambacho leo hii amekiona. Sister, shikamoo. Sister. Shikamoo.
Abe.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Leo tunaona tumetembelewa na ugeni hapa wa Sky November Party.
Asante sana DJ.
Wewe kama sister, ugeni huu wewe unauonaje?
Ugeni huu naona ni mzuri sana.
Asante sana uongozi wote wa eneo hili, na tuliofika hapa ni timu nzima ya kutoka Sky Cakes, lakini pia ni waandaaji wa Sky
Walimu kwa ujumla kwa kweli wanawakaribisha, wamefurahi sana kuja kuwatembelea wanafunzi wetu, watoto wetu. Tunasema karibuni sana.
Hebu tunaomba utupatie baraka zako 5 kwa mwandaaji wa shughuli hii, kwa maana ya Sky mwenyewe.
Party November, na naomba niweze kumkaribisha Madam Sky, tafadhali karibu sana jukwani huku kwa
Kupata baraka za namna gani?
Baraka za kuwabariki tu.
ajili ya yale yote ambayo yametuleta hapa mbele na watoto wetu, lakini pia walimu waweze kuitambua na yale mengine yote ambayo tumeambatana nayo siku ya leo.
Yaani sisi tunawabariki wote waliofika katika msafara huu kuja kuwaona watoto wetu. Tunasema tunawabariki sana. Mungu awabariki, Mungu aongezee pale mlipotoa. Karibuni sana.
Asante sana, acha tumwache MC Shedi aendelee na utaratibu mwingine. Huyo alikuwa ni sister ambaye anazungumza.
Mwalimu pamoja na uongozi wa shule hii ya Malangali, tunatambua na tunashukuru sana kwa kuweza kutukaribisha hapa siku ya leo.
Hebu tuendelee na utaratibu mwingine ambao tutaongozwa na MC Shedi. Karibu.
Tunashukuru kwa mapokezi yenu. Unaotuona hapa ni timu ya Sky Cakes ambao tunapatikana mjini Sumbawanga. Sisi ni waandaaji wa keki kwa event mbalimbali, lakini pia tunauza bidhaa mbalimbali kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Na siku ya leo tumeona hili kwa maana kwamba tuweze kuwafikia watoto wetu ambao wanahitaji mahitaji mbalimbali, tumeweza kufika hapa. Na lengo kila mwaka mwezi wa Novemba huwa tunaandaa party kama hii, na mara nyingi tunatembelea sehemu mbalimbali.
Hivyo tumefika hapa siku ya leo na tunatambua uwepo wenu na ndio maana tuko hapa. Naomba nimkaribishe mzungumzaji wa Sky aweze kuzungumza nanyi, lakini pia kuweza kutoa zawadi mbalimbali ambazo tumeambatana nazo siku ya leo. Sky, asante, karibu sana mzungumzaji.
Asante. Kwa jina naitwa Sky, mimi ndo mkurugenzi wa Sky Cakes na mimi ndo mwanzilishi wa hii Sky November Party. Nimefurahi leo kufika hapa, tunawashukuru kwa kutukaribisha. Asante. Siku ya leo huwa tunafanya sherehe ya ofisini kwetu. Mbali na ofisi pia tunafanya na wale wote ambao wako tayari kushiriki na sisi kujitoa angalau mara moja kwa mwaka kufanya kitu cha kijamii kama siku ya leo tulivyofanya. Kwa nawashukuru sana wote ambao mko hapa, asanteni sana kwa kuungana na mimi kufanikisha jambo hili, asanteni. Tuna vitu.
Yes, mtazamaji wa Kakwale TV, ikiwa sasa Sky sasa anakabidhi vile vitu ambavyo tunaona ni kwamba vinaweza vikawafaa watoto wenye uhitaji.
Okay, asante. Niungeni Team Sky popote pale tulipo, tuna zawadi zetu. Kwa kabla tujachukua zawadi, tupo kwenye yetu ya watu, kwa hiyo protocol zinataka wao waanze kuzungumza.
Mimi naitwa Masanga na uso wako wa siku hii leo ambaye anakuongozea vyema kabisa.
Kwa huu ni ugeni ambao tumekuja kwenu sisi kama vijana ambao tunaongozwa na kaka yetu Sky.
Hapo anaongea anaitwa Joel Charanda ambaye yeye ndio anaratibu issue nzima hii.
Tumekuja kwenu hapa nia ni kuweza kuonyesha upendo kwa watoto au vijana wetu wadogo ambao wako hapa Malangali.
Twende tumsikie anasemaje.
Kwa tunaomba tuweze kukaribisha kwenu, alafu baada ya hapo tutasema kile ambacho kimetuleta.
Asante.
Karibu.
Anaongea hapo sasa ni mwalimu wa watoto wenye uhitaji maalum.
Asante sana mgeni wetu. Kwa niaba ya mwalimu mkuu na kwa niaba ya walimu wote ambao tuko mahali hapa, tunafurahi sana kupata ugeni huu na tunashukuru kwa ninyi wote kufika hapa salama. Na walimu hapa tuko 14, wafanyakazi wako 4 kwa ujumla, lakini wengine wamepata dharura kidogo kwenda manispaa kwa kazi za kiserikali. Kwa hiyo walioko hapa kwa niaba yao pamoja na wanafunzi, tunayo furaha kuwakaribisha tu muweze kukabidhi hizo zawadi ambazo Mungu amewajalia kuweza kuleta mahali hapa. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima nawakaribisha tu muendelee kukaribisha, muendelee kukabidhi. Karibuni sana.
Vitu sasa vinakabidhiwa kwa uongozi wa shule ya watoto wenye uhitaji hapa Malangali.
Asante sana. Tunayo furaha sana kuwepo mahali hapa. Wakati zawadi zinakuja, tunafahamu ya kwamba hapa kuna Madam Mwenda, si ndivyo eh? Lakini pia Madam Mwenda yupo kaka yake hapa anaitwa Yusto Mwenda.
Na uzo wako leo kupitia Kakwale TV ni mimi Emmanuel Sanga.
Sijui kama wameonana wao.
Hivyo vitu sasa vinakabidhiwa kwa uongozi wa shule.
Mmeshaonana eh? Madam Mwenda karibu. Madam Mwenda ni madam ambaye tumekuwa tukimpigia pigia simu kufanikisha zoezi hili.
Naam, naye anasema chochote Madam Mwenda kutoka hapa kituo cha watoto wenye
Karibu uongee na vijana wetu dakika moja.
Jamani, habarini za saizi.
uhitaji
Tunawashukuru kwa kuja kututembelea, tunashukuru kwa zawadi.
Malangali.
Tunawakaribisha sana, muendelee kuwa na sisi.
Asante sana. Kae ndio mshuke pale chini mje na vitu vitano.
Naam, mtazamaji wa Kakwale TV, sasa kinachofuata hapa ni ukabidhiano wa vitu ambavyo vinatoka Sky November Party na kuelekea kituo cha watoto wenye uhitaji kilichoko
Nia watu wetu wanaochukua matukio wanasema hawawezi kupata tukio zuri. Kwa tunaomba tuanzie pale tuje. Dada mwenye keki utakaa pale mbele. Kaa mbele kabisa pale. DJ, tupatie wimbo. Watakuwa wakija kwa shamra shamra, tafadhali msije kinyonge.
Malangali. Na hizi ni zawadi ambazo zimeandaliwa na Sky November Party kwa kushirikiana na wadau tofauti tofauti ambao leo wameandaa party hii.
Leo tuna furaha. DJ, namna hiyo.
Ni vitu ambavyo wanavikabidhi. Kama unavyoona hapo ni mziki wa kuwasindikiza, wanakwenda kuvikabidhi. Kwa hiyo endelea kufuatilia matukio yote kutoka hapa hapa Kakwale TV. Mimi naitwa Imasanga na hii ni Kakwale TV. Ni vitu ambavyo vinakwenda kukabidhiwa vilivyoandaliwa na wadau mbalimbali walioandaa party hii. Naam, Kakwale TV tuko sambamba, tunaendelea kukuwekea mambo sawa, lakini tutusamee kwa uchezaji wa picha namna unavyocheza kulingana na mafundi mitambo wetu. Mafundi mitambo ni wachache, lakini tunaendelea kuwasilisha. Na mimi Masanga niko hapa Utaniona nimeshika juisi. Niko nyuma ya jamaa aliyevaa miwani. Utaniona hapo na mimi nipo katika watu ambao leo hii wanakabidhi vitu kwa watoto wenye uhitaji. Nadhani unaniona niko pale na mimi naendelea kukabidhi vitu ambavyo vinatoka kwao. Wale unaoona hapo ni Swax Dancers, nao pia wameshiriki kikamilifu zoezi hili. Wamelishiriki ipasavyo. Wamelipila. Tunamuona Benny Dread. Tunamuona Benny Dread pale, naye yuko anaendelea kufanya kazi. Benny Dread, wale msiomjua, ni huyu hapa. Benny Dread huyu hapa. Huyu ndo Benny Dread kwa wale ambao hamumfahamu. Na hao wanaopita mbele yake ni Swax Dancers. Huyu ni Benny Dread ambaye anatumia simu.
Asante DJ.
Asante.